Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mapenzi ya moyoni mwangu joto baridi yanapeta kwenye
Anajikosha Jumamosi kakesha analewa, Jumapili kanisani.
Nilisha pia maskini uliniweza mie ukanijua.
Eti nimemlambisha ananambia chumbeza, ikipanda ni balaa, ikishuka ndo hatari. Sukari, aishuga sukari.
Baby, baby, ai, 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 michepuko ya zamani.
She said she don't wanna leave me lonely. She do, she do, she do, she do, she do.
Goddamn, feel like I'm finally back in the zone. If you want it, I got it, then I'll be happy to show.
Do, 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 daga daga din din do. I'm in love with you. I guess I'm in love now.
Aha, ukisikia hiyo sauti jua kabisa Middle Simba yuko hewani muda huu. Nimekuja na habari nzito sana. It's better kama uko karibu na kaka yako, kama uko karibu na shangazi yako, unajua kabisa ni mpenda burudani, mstue alafu mwambie Middle Simba ana habari nzito sana, usije ukapitwa. Hata kama uko karibu na baba yako pia anapenda burudani, mama yako, shangazi, anko, ikiwezekana hata mchepuko pia mstue alafu mwambie Middle Simba yuko on air right now na ana habari nzito sana. Alafu na wewe pia kaa kwa kutulia. Kama kuna mahali unawashwa, jikune faster, alafu kaa kwa kutulia unisikilize mwanzo mwenga. Watu wengi sana wamenifuata inbox wakinitaka nije na data kamili niwaletee na niwajuze ni ngoma gani imefanya vizuri more than ngoma nyingine tangu mwaka 2021 uanze. As you know, leo hii ni tarehe 24 hivi, tunaelekea kumaliza mwezi wa pili tuingie mwezi wa tatu. So watu wanahitaji feedback, wanahitaji mrejesho, na nimekuja hapa na data kamili. As you know, mimi sio mtu ambaye huwa naamini kwenye propaganda, mimi sio mtu ambaye huwa naamini kwenye maneno maneno, na msemo wangu mmoja unasemaga numbers always don't lie. Kuna baadhi ya watu wanaweza kusema Middle Simba bana, ngoma fulani ni kubwa kwa sababu niliona bana bajaji moja imepita alafu inapiga ile ngoma lakini huku kwingine haifanyi vizuri, so hiyo ngoma haitakuwa kubwa kwa sababu hata ngoma za ndugu zetu wale wasingeli, ndugu yangu Bala MC, ndugu yangu sijui nani, zinapigwa kwenye bajaji, zinapigwa kwenye maduka, zinapigwa na waban CD. So nimekuja na data kamili tangu mwaka 2021 uanze. Wasanii wengi sana kutoka hapa Afrika Mashariki wameachia ngoma zao. Mfano msanii kama Kusa ameachia ngoma yake inaitwa Mama Lao, msanii kama Nay wa Mitego ameachia ngoma yake inaitwa Gobaba, msanii kama Jide ameachia ngoma yake inaitwa Good Vibes, msanii kama Slay ameachia ngoma yake inaitwa Nashangaa. Alikiba pia mwezi huu wa kwanza ameachia ngoma yake inaitwa Infidele, lakini bila kumsahau Maua Sama pamoja na Slay wameachia pia ngoma yao ya pamoja inaitwa Wivu. Bila kumsahau ZUCHU ameachia pia ngoma yake mwaka huu 2021 inaitwa Sukari. Bila kumsahau Nandy ameachia ngoma yake akiwa na Joeboy all the way kutoka huko nchini Nigeria, ngoma ya Nandy inaitwa Number One. Pamoja na Leo Leo pia ameachia mwezi huu wa pili, ilikuwa ni Februari 11 mwaka 2021. Lakini pia msanii kama RAYVANNY, Vanny Boy, tukiachilia mbali ile album, tunaangalia ngoma moja moja. Ameachia ngoma kama Kiuno ambayo ni video, tutaangalia pia imepata mapokezi gani. Bila kumsahau Harmonize, pia ameachia ngoma kama Anajikosha mwaka huu 2021, ile wapo aliachia mwaka jana, ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka 2020. So mwaka huu 2021 ameachia Anajikosha pamoja na ngoma ambayo ameachia siku za hivi karibuni, naizungumzia All Night ambayo yuko na Angela. Bila kumsahau Ibra all the way kutoka Konde Gang ameachia ngoma yake moja inaitwa Nimpende video, ameachia mwaka huu 2021 Februari 3 hivi. Lakini kuna video pia bado sana ya kwake Lava Lava akiwa na Diamond Platnumz imeachiwa 2021, japo audio iliachiwa 2020. So nimekuja hapa na data kamili, ni ngoma gani hasa imekuwa ngoma kubwa Tangu mwaka 2021 uanze. Hakuna propaganda. Bila kuwasahau ndugu zetu wa kule nchini Kenya, msanii kama Otile Brown ameachia ngoma yake akiwa na Alikiba inaitwa In Love. Bila kumsahau Khaligraph Jones ana ngoma yake inaitwa Wave akiwa na Sarkodie Odoi kutoka huko nchini Ghana, bonge moja la ngoma. Kuna msanii kama Bahati ameachia ngoma yake akiwa na Tanasha Donna, ilikuwa ni Januari 28, inaitwa One and Only, pamoja na wasanii wengine kadha wa kadha. So tunaenda kuangalia sasa ngoma gani hasa imefanya vizuri tangu mwaka 2021 uanze, kati ya zote ambazo zimetoka mwaka huu 2021. Numbers always don't lie. Tuanze kwa upande wa YouTube. Kwa upande wa YouTube nikijaribu kuangalia hapa, ngoma ambayo ina namba kubwa zaidi more than ngoma nyingine ni ngoma ya ZUCHU inaitwa Sukari. Ni ngoma ambayo ilitoka Januari 30 mwaka 2021, lakini imekuwa kubwa kweli kweli, huwezi amini, ndani ya wiki kama tatu hivi ina jumla ya watazamaji milioni 11. Hiyo ni video, sijajumlisha na audio. Audio ina more than milioni 3 views. Unaweza kuona hapo hii ngoma imefanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube. So kati ya ngoma zote za wasanii wote kutoka hapa Afrika Mashariki waliotoa mwaka 2021, hii ndio ngoma ambayo imefanya vizuri more than ngoma nyingine kwa upande wa YouTube. Ukijaribu kuangalia kuna ngoma kama Number One ya Nandy pamoja na Joeboy, ina watazamaji milioni 2.1 na ilitoka Januari 8 mwaka 2021 mwanzoni kabisa. Hiyo ni video, unaweza kuona haifiki hata robo ya ile ngoma ya ZUCHU Sukari. Ukijaribu kuangalia Leo Leo ya kwake Nandy pia iliyotoka Februari 11 mwaka 2021 ina watazamaji 800,000, japo ni audio, haijafikisha hata milioni. Ukijaribu pia kuangalia Kiuno ya kwake Vanny Boy RAYVANNY aliyoiachia ilikuwa ni Februari 10 mwaka 2021, ina watazamaji 2.1 point something huko million, so ina watazamaji milioni 2 tu na ushe. Lakini ukijaribu kuangalia Anajikosha kwake Harmonize aliachia, hii ni video naiongelea video, aliachia Januari 20 ya mwaka 2021, lakini watazamaji nao milioni 1 tu nukta 8, hata ukizidisha mara 5 haifikii ile ngoma ya ZUCHU kwa upande wa YouTube. Ukijaribu kuangalia ngoma ya Ibra ni Mpende ina watazamaji 800,000 tu na 53,000. Najaribu kuambia hapa ili mjue kwamba sibahatishi, tunaenda na vithibitisho. Ngoma zote hizi tunaziangalia hapa ni uwazi, ukweli na uhakika. Ilitoka Februari 3 mwaka 2021. Hiyo ni kwa upande wa video jamani, ndio ilitoka hiyo tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Nikijaribu kuangalia ngoma ya msanii kama Otile Brown Oti In Love akiwa na Alikiba ina watazamaji milioni 3.4 na ushe, ilitoka Januari 12 mwaka 2021. Ukijaribu kuangalia ngoma ya Khaligraph Jones pamoja na Sarkodie Wavy ina watazamaji milioni 2.3, ilitoka Januari 11. Ukijaribu kuangalia One and Only ya kwake Bahati akiwa na Tanasha ina watazamaji milioni 1.3 point something, ilitoka Januari 28. So unaweza kuona ngoma ya ZUCHU ndio iko kileleni na imezizidi hizi ngoma nyingine kwa gap kubwa sana. Wale watu ambao wamesoma physics, ile gap wanalitaga forbidden gap, gap kubwa sana, gap ambalo liko katikati ya insulators. Nikijaribu kuangalia Alikiba ana ngoma yake pia inaitwa Infidele, aliachia tarehe 18 ya mwezi Januari, ina watazamaji milioni 2.7. Ukizidisha hata mara ngapi haiwezi kaifikia ngoma ile ya ZUCHU ambayo inaitwa Sukari, yuko yeye mwenyewe. Aibane, so unaweza kuona kwa upande wa YouTube kwa data hizi ambazo nimekuletea za wasanii ambao wanafanya vizuri, hawa ni wasanii ambao wanafanya vizuri. ZUCHU ndo yuko juu, na ukijaribu kuangalia pia mtaani ngoma imekuwa kubwa sana. So kwa upande wa YouTube, ZUCHU amewapiga chini hao wasanii wote hao.
Eti nimemlambisha ananambia sukari, nampatia shuga sukari.
Hebu tuangalie kwa upande wa Boomplay, tusiangalie tu kwenye YouTube peke yake, tuangalie Boomplay. Ngoma ya ZUCHU Sukari ina streams milioni 2.2, du kama album vile. Just assume streams milioni 2.2. Hiyo ni ngoma moja na hata mwezi haijafikisha. Ukijaribu kuangalia Anajikosha ya kwake Harmonize ina 139,000, ina 139,000 na ushe. Jamani, 100,000 alafu ile ina milioni 2. So unaweza kuona which is which. Jaribu kuangalia number 1 ya kwake Nandy huku ina 362,000, ile ina 2.2 million. Nadhani utakuwa unanielewa vizuri sasa. Ukijaribu kuangalia Infidele ya kwake Alikiba ina 541,000, ile ina 2.2 na something huko million. Nikijaribu kuangalia hapa ngoma ya kwake Otile Brown akiwa na Alikiba In Love ina streams 635,000, ile ina 2.2 million. Ukijaribu kuangalia hii Wave ya kwake Khaligraph Jones akiwa na Sarkodie kutoka Ghana ina streams 334,000, ile ina 2.2 million. So huku pia naona ngoma ambayo imefanya vizuri kwa ngoma zote ambazo zimetoka kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 ni Sukari ya kwake ZUCHU. So ZUCHU still ni kinara. Hebu twende Audiomack pia tuone which is which. Jaribu kuangalia hapa Audiomack, ngoma ya Infidele ya kwake Alikiba ina 415,000. Nikijaribu kuangalia number 1 ya Nandy ina 1,008,000 point something. So imefanya vizuri sana huku hii number 1 ya Nandy pamoja na Joeboy. Nikijaribu kuangalia Sukari ya ZUCHU ina 991,000, japo hii imetoka mwishoni mwa mwezi wa kwanza, lakini ina 991,000, huku ngoma ya Nandy ina 1,008,000. So unaweza kuona which is which. Huku Nandy anaongoza lakini kwa gap ndogo sana ukilinganisha na ZUCHU kama unavyoona. Ukijaribu kuangalia All Night ya kwake Harmonize ina 200,000, kidogo sana. Ukijaribu kuangalia Anajikosha na 400,000 tu, kidogo sana, imepigwa gap na wale wadada. Ukijaribu kuangalia ngoma gani nyingine zinatosha bana, tuangalie na ya Otile Brown pamoja na Alikiba In Love ina 200,000. Ukijaribu kuangalia Wave ya kwake Khaligraph Jones akiwa na Sarkodie ina 564,000. So huku pia Nandy ndo anaongoza, anafuata ZUCHU kwa gap dogo sana. Ukijaribu kuangalia overall ngoma ambayo imepata streams nyingi more than ngoma nyingine zilizotoka mwezi wa kwanza mpaka wa pili kuanzia mwaka 2021 au tangu mwaka 2021 uanze ni Sukari ya ZUCHU. So tunaweza tukaconclude kwa kusema kwamba tangu mwaka 2021 uanze mpaka leo hii tarehe 24 ya mwezi wa pili, ngoma ambayo imefanya vizuri more than ngoma nyingine au ngoma ambayo ni hit song kubwa kuliko ngoma nyingine za wasanii kutoka hapa East Africa ni Sukari ya kwake ZUCHU. Makofi kwake tafadhali.
Eti nimemlambisha aisukari.
Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.